Okay, so swali lingine ambalo nimeulizwa na leo, kwa sababu niko na mtaalamu, nataka maswali yote yajibu hapa. Jamaa ananiuliza, mshikaji wangu, actually ni wengi.
Ah, naam.
Mimi nikikutana na mwenzangu katika tendo namaliza haraka, naweza vipi kuongeza ule muda ili nisifanyeje, nisipate hiyo kuja haraka haraka?
Mm, mm, mm. Kuja haraka.
Issue ni nini? Anapata ejaculation very quickly, tunaita premature ejaculation.
Yeah. Jambo la kwanza ni lazima tutambue hili tatizo ni la kisaikolojia zaidi.
Okay.
Sawa? Nikisema la kisaikolojia namaanisha kwamba tayari tumeshaharibika kisaikolojia tukiamini kwamba mwanaume anapowahi, mwanamke anapochelewa, basi mwanaume ana tatizo. Au ni lazima mwanaume achelewe, mwanamke awahi.
Okay. Awahi.
Lakini haiko hivyo katika uhalisia wake. Sawa? Utofauti wa mwanaume mwenye tatizo na asiyekuwa na tatizo, kwa maana yule anayewahi na yule anayechelewa, haupo kwenye muda ambao wanatumia kufanya tendo, ila upo kwenye maamuzi kwamba ni muda gani zile mbegu ziweze kutoka.
Okay.
Kwa maana ya kwamba mwanaume aliyekuwa na tatizo la kuwahi kufika, yeye mbegu zake zinatoka tu, anazikuta tu hizi hapa zimetoka.
Okay. Zimetoka. Huyu ndo mwenye matatizo.
Huyo ndo mwenye matatizo, kwamba hayuko tayari wakati ule zitoke. Na mwanaume asiyekuwa na tatizo, yeye ana maamuzi, anaamua kwamba muda gani nizitoe.
Sitoe.
Kama ambavyo nasema watu wanaelewa, kuna wakati ule wakishiriki tendo wanaulizana, bwana nitoe au bado?
Tayari.
Mwanamke anaweza akasema bado, sio?
Yeah.
Mwanaume anaendelea, maanake ule hana tatizo, ana maamuzi kwamba ni muda gani nizitoe. Lakini kuna sehemu tunaita the point of no return, kwamba ikifika hiyo lazima tu zitatoka huo muda.
Okay, yeah. Yeah. Kwa hiyo inabidi, kwa hiyo main hapa ni kwamba mtu anatakiwa ajipe training ya kujizoesha kwenda mbali zaidi.
Yeah. Naam, naam.
Regardless ya chakula anachokula na vurugu zingine zote, kikubwa ni psychological training na mtu aongee na mwenzie.
Yeah. Yeah. Yeah.
Wanawake waache ku put all this pressure, wampe jamaa muda wa kufanya mazoezi.
Yeah, kwa wanaume.
Kwa hiyo mazoezi yawe ni ya couple workout.
Unaona ya couple, ile couple therapy ni muhimu, sawa? Kwamba watu wanavyotumia mikongo na nini ni kwa sababu ya lengo la kutaka waweze kwenda kwa muda mrefu. Lakini kwenda kwa muda mrefu sio kumridhisha mwanamke pia.
Okay.
Umeelewa? Na jambo la msingi ambalo linatakiwa kuzingatiwa zaidi ni kwamba hili swala lina base au linaegemea pia na mwanamke ameandaliwa vipi.
All right. Okay.
Sawa?
Yeah.
Moja changamoto ambayo tunaipata au wanaume wengi tunachokifanya, tunaanza kuandaa mwili kabla ya akili. Umenielewa? Lakini kumbe mwanamke anatakiwa aandaliwe kwanza akili, alafu ndo uje mwili.
True. Akili.
Yaani akili ikiandaliwa, mwili wenyewe unaachia, obvious.
Unaachia.
So ukianza mwili utatumia nguvu kubwa sana kutaka kuiandaa akili kusudi huyu aweze kuwa vizuri.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo ni swala la kucheza na saikolojia ya mwanamke, lakini kucheza na saikolojia ya mwanaume.
Yeah, okay.
Kwa hiyo mwanaume hata kama atawahi kutoa ndani ya dakika 2 au 3, isipokuwa tu ameamua mwenyewe, basi hana tatizo.
Okay. Yeah. Kwa mimi nafikiri hapo kikubwa ni kwamba ni mazungumzo kati ya partners.
Yeah, kati ya wenza.
Yeah, na mwanaume usifeel kama hivi ni jukumu lako wewe kufika huko.
Yeah, kabisa.
Mkaa mzungumze ili muweze kuorganize mazingira ambayo wewe utaweza kutrain mwili kwenda huko. Sababu ni kitu ambacho unaweza kufanyisha mwili mazoezi.
Yeah, 100%.
Ni kama misuli mingine yote, misuli hii, misuli yote, the same training.
Kabisa. Yeah, iko hivyo.
Tuende swali la mwisho.